Sasa mimi nitawapatia pesa ya kufanya kazi. Sasa na mimi nikisema nawapatia pesa ya kufanya kazi, nataka niwapatie pesa ya kufanya kazi kwa ukweli. Tuko pamoja? Nyinyi wana boda boda wa Githurai 45, next week mkuje na hiyo certificate nione mumekuwa registered. Nitawapatia 1 million shillings. Nawapatia 1 million. Nikiwapatia 1 million, nataka kuanza kuona mabadiliko. Tuko pamoja? Tumeelewana, chairman? Nataka kuanza kuona mabadiliko. Tuko pamoja? Hiyo mambo unaanza kusikia kwamba ati mtu alikuwa na bodaboda yake imechukuliwa, sasa mtu ni mtu wa kwenda kukopa kopa. Hiyo mambo ya bodaboda kuchukuliwa ikwishe. Tuko pamoja? Nyinyi msiwe na wasiwasi. Kiambu tutafanya kazi. Kiambu tutafanya kazi. Mimi ni mzee, sio kijana. Nimekomaa sasa kisiasa. Na kwa hivyo wakati tunazungumza, hata mkisikia saa zingine kakelele kelele kidogo, mzee anajua kutuliza nyumba. Kaunti ya Kiambu tutafanya kazi, msiwe na wasiwasi. Hawa watu wangu hawa MCA tutarudiana pamoja, tunapiga story, tuongee, tupange maendeleo ya Kiambu na sisi wote tuende laini moja. Kana tu wadoi tu. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa hivyo hapa mtu asiwe kama umeenda nyumbani ukifikiria kwamba Kiambu tutaendelea na hiyo vita. Kwa hivyo.
Sisi tunafurahia hiyo miaka 10 ulikuwa senator, ile mambo yote ulikuwa unasema ukiwa senator, sasa tumeiona, si ndio? Au one vote, one man, one vote. Na.
Na mimi gavana, ningetaka nikuambie bila wasiwasi, sisi watu wa hapa Thika tunachouliza ni kazi. Niguo munaunga huyu gavana mikono kabisa kabisa, kazi iendelee. Sisi tunasema kama hapa Thika tunaunga Gavana Kimani Wamatangi. Kwa hivyo gavana, usikuwe na wasiwasi, tuko nyuma yako na kazi yako inatufurahisha na Mwenyezi Mungu akubariki.